أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما فقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه حفظه الله تعالى نفعنا الله به بعلومكم آمين. التأمين بعد قراءة الفاتحة، kuitikia amin baada ya kusoma suratul Fatiha. Wasunnatu, na sunna, an yu'mina almusalli, ni kuitikia amin mwenye kuswali, baada qiraati alfatihati, baada ya kusoma suratul Fatiha, fayaqul, nabidi yaseme amin. Wa maanaha, na maana ya amin, Allahumma stajib, e Mwenyezi Mungu kubali. Inda jumhuri alulama, hii ndiyo maana yake kwa jumhuri ya ulama. Waqad waradat fiha ahadithu, na hakika zimepokelewa katika kadhia ya kuitikia amin hadithi. Minha, katika hizo hadithi, an Sayyidina Abi Hurairah radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, idha qala ahadukum amin, mmoja wenu akisema amin, waqalat almalaikatu fi samai amin, malaika mbinguni wakasema amin, fawafaqat ihdahuma alukhra, moja katika amin hizi ikawafikiana, ikaambatana, ikakutana na nyingine, ghufira lahu, basi mtu huyo husamewa, ma taqaddama bidhambihi, yale yaliyotangulia katika madhambi yake madogo madogo. Yani riwaya inasema malaika huitikia amin wakati suratul Fatiha inaposoma. Idhan wewe ukitikia amin ikakutana na amin ya malaika, Mola subhanahu wa ta'ala kusamea madhambi yako zile ndogo ndogo. Wa qawluhu, anasema kauli yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yale madhambi yake yaliyotangulia. Mahmulun, inachukuliwa inda alulama, kwa wanazuoni, ala saghair, juu ya madhambi madogo. Yale madhambi madogo ndio ambapo kwamba utasamehewa, kwa sababu zile madhambi kubwa lazima ufanye toba taban. Kwa wasema qawluhu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, sema katika hasha namba 217, waqa fi riwayatin, imechuka ziada katika moja ya riwaya ma taakhara, yani kuna baadhi ya riwaya inasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara. Inda al-Jurjani, riwaya hii ipo kwa al-Jurjani fi amalihi, katika kitabu chake al-Amali, wa hiya ziyadatun shadhatun, na hii ni ziada ambayo kwamba imekhalifu riwaya sahihi, kama afada dhalika al-Hafidh, kama alivyolifidisha hilo al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Fath, katika Fathul Bari mujallad wa pili sahifa 265. Idhan hii qawli ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi mahmulun inda al-ulamai ala as-saghair, wa daliluhum fi dhalika, dalili yao katika hilo, ma warada min hadithi Sayyidina Sa'id ibn al-As, ile iliyopokelewa katika hadithi ya Sa'id ibn al-As, qala, amesema kuntu inda Uthman, nilikuwa kwa Uthman, fadaa bitahurin, akaitisha maji ya kutawadhia, faqala, kanena, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yonena, ma min imri'in muslimin, hakuna mtu yote muislam, tahdhuruhu salatun, inamhudhurikia yeye swala, maktubatun, swala ya faradhi, fayuhsinu wudhuaha, akatawadhi vizuri, wa khushuaha, na akanyenyekea vizuri katika swala, wa rukuaha, na akarukuu vizuri katika swala. Maulana katika hasha nambari 118 anasema wa min jumlatiha, na katika jumla ya mambo hayo takana afanya vizuri katika swala, At-ta'min ni kuitikia amin, wa muwafaqatuhu li ta'mini malaika, na kuwafikiana kwake na ile amin ya malaika. Asema mtu hawezi kufanya hivyo Muislamu yote, illa kanat kafaratan, isipokuwa hayo huwa ni kafara, lima qablaha, kwa yale yaliyoko kabla yake, min adh-dhunubi, kutokana na madhambi, ma lam yuti kabiratan, muda kuwa hakufanya madhambi makubwa. Wadhalika dahra kullahu, na hilo ni mwaka wote, yani kila siku atakayofanya katika mwaka anapata hiyo msamaha, isipokuwa madhambi makubwa peke yake. Rawahu Muslim, imepokelewa na Imam Muslim wa Ibn Hibban fi sahihihi, na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, wa ghairuhuma, na wengineo. Wa fi al-Bukhari, na katika Sahih al-Bukhari, wa ghairihi aidan, isiyokuwa Bukhari vile vile. An Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, idha qala al-imam, pindi imamu akisema ghairi al-maghlubi alayhim wala ddallin, faqulu, basi semeni amin amin. Fa innahu, hakika amri na shani, man wafaqa qawluhu qawla al-malaika, yule ambaye kwamba kauli yake, yani kauli yake ya kusema amin itawafikiana na kauli ya malaika amin, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale madhambi yake madogo ambayo kwamba yaliyotangulia. Wa yusannu lilmusalli, na inasuniwa kwenye kusali, ay yamudda lafdhata amin, avute neno la amin, wala yakhtifaha khatfan, wala asilinyakue kulinyakua, la, anasifanya amin ka baadhi ya watu amin. Fa an Wa'il ibn Hujr qal, kutoka Wa'il bin Hujr amesema, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimesikia mtume qara amesoma ghairi al-maghdubi alayhim wala ddallin, faqal amin, wamadda biha sautahu, na akavuta kwa neno hilo sauti yake. Hadha lafdhu at-Tirmidhi, hili ni tamko la Imam at-Tirmidhi, wa isnaduhu sahihu, na sanadi yake ni sahih. Sahahahu ad-Daraqutni wa ghayruhu, ameisahihisha lafdhi hiyo al-Imam ad-Daraqutni na wengineo. Wa bihadhihi al-ahadithi as-sahiha, na kwa muktadha wa hadithi hizi sahihi, yattadhi, na kwa wazi kabisa, anna at-ta'min, hakika kuitikia amin, sunnatun, ni sunna, likulli musallin, kwa kila mwenye kuswali. Faragha min al-fatihati, aliyomaliza kusoma suratul Fatiha, fi salati al-fardhi wan nafli, katika swala ya faradhi na sunna, sawaun al-imam wal ma'mum, ni sawasawa imam ma'mum, wal munfaridu, mwenye kuswali pweke, warajulu, mwanaume, wal mar'atu, mwanamke, wasabiyu, na mtoto mdogo, walqaim, aliyesimama, walqa'id, walioketi, walmultaji, waliolala ubavu, fi sirriyati waljahriya, ima iwe katika swala ya siri ama katika swala ya kudhihirisha. Wayustahabu lilmamumi, inapendekezwa kwa maamum, wakadha alimamu, na vile vile imamu, an yusirra bihi fi sirriya, aitikie hiyo amin kwa siri katika swala ambazo kwamba husomwa kwa siri. Wayajhara bihi fi ljahriya, na idhihirishe hiyo amin katika swala ambazo kwamba hudhihirishwa kisomo. Tabaa lilfatiha, unafuata vile Fatiha. Sehemu ambayo kama ni sunna kudhihirisha suratul Fatiha, amin utadhihirisha. Sehemu ambayo kama ni sunna kusoma kwa siri, basi na amin pia utaisoma kwa siri. Walmunfarid, mwenye kuswali pweke, kal imami, ni kama imamu, liumumi lahadithi sabiq, kwa kuenea zile hadithi zilizotangulia. Kwa hivyo hakuna tofauti, imamu ataitikia kwa sauti na maamumu pia ataitikia, mwenye kuswali pweke pia hivyo hivyo. Qala al-Imamu al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imamu an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa yusannu at-ta'min, ni sunna kuitikia amin, likulli man faragha min al-Fatihati, kwa kila aliyemaliza kusoma suratul Fatiha, sawaun kana fi salatin, sawasawa au katika swala, au kharijiha, au nje ya swala. Qala al-Wahidi, amesema al-Wahidi, lakinahu fi salati ashaddu istihbaban, lakini hiyo kuitikia amin katika swala inakokotezwa zaidi, inapendekezwa zaidi. Faala hadha, basi juu ya msingi huu, yustahabu lilmamumi, inapendekezwa kwa maamuma, an yuamina fi salati aljahriyati marratain, aitikie katika swala ya kudhihirisha mara mbili. Maratan lifatihati imamihi, mara moja ni kwa ajili ile Fatiha imamu wake, yani imamu akimaliza ghair almaghdubi alaihim waladhdallin utaitikia amin. Wa maratan, mara nyingine ya pili, maratan ukhra, mara nyingine, Lifatihati huwa kwa ajili ya suratul Fatiha yake, akimaliza ya Fatiha pia ataitikia amin. Wa hadha wadhihu, na hili liko wazi kabisa, min alahadithi sahihati sabiqa, kutoka katika zile hadithi sahihi zilizotangulia. Wayustahabu, na inapendekezwa, ayaqa ta'minu almamumi, ituke ile amini ya maamuma, maa ta'mini imam, pamoja na amini ya imam, la qablahu wala baada, isiyo kabla yake wala baada yake, zikutane. Lima jaa fi lhadithi sahihi almutaqaddim, kwa ile iliyokuja katika hadithi sahihi iliyotangulia inayosema, faman wafaqa ta'minuhu ta'mina almalaika, yule ambaye kwamba amini yake itawafikiana amini ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale madhambi yake yaliyotangulia. Fayambaghi, yatakikana, an yaqa ta'minu almalaikati walimami walmamumi, yatakikana ituke ile amini ya malaika na imam na maamuma dufatan wahida, mara moja. Wayustahabu, na inapendekezwa, alla yasila lafdhat amin, asiunganishe tamko la amin biqauli, kusema kwake wala dhalin, bal bisaktatin latifatin, bali inabidi atenganishe baina ya wala dhalin na amin bisaktatin latifatin, kwa kinyamazo chepesi jidda sana. Liyulam, ili ifahamike, anna amin, ya kwamba amin laisat min alfatihati, sio katika suratul Fatiha. Yani baada ya kusoma ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, na nyamaza kidogo kisha amin, yani usiunganishe waladhdallin na amin, kwa sababu hata isidhaniwa kwamba amin nani katika suratul Fatiha. Wama yafaluhu ba'dhu nnasi, na wale yale wanayofanya baadhi ya watu, min tashdidi harfi almim, kutokamana na kuikaza harfu ya mim, fi kalimati amin, katika ile kuitikia amin, fa khata'un, ni kosa, yambaghi ijtinabu, inatakikana kuliepuka. Kuna baadhi ya watu ukisikia ile ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, utasikia amin. Sasa hii ni tofauti maana yake. Ukisema amin bitakhfifi almim, maana yake Allahumma stajib, lakini amin maana yake tumeelekea. Sasa hii ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Kwa hivyo ni makosa, sio amin ghairi maghdubi alaihim waladhdallin amin, yani simple tu, si kukaza na vitu kama hivyo, nabadilisha maana. Qira'atu surati ba'da al-Fatihati, kusoma sura baada ya suratul Fatiha. Wasunnatu, na sunna, an yaqra al-ma'mum, yasome maamuma, walmunfaridu, mwenye kuswali pweke, fi rak'ati al-ula, katika raka ya kwanza, wathaniyati, na ya pili, min kulli salatin, kutokamana na kila swala, baada al-Fatihati, baada ya suratul Fatiha, shay'an min al-Quran, nabidi asome kitu katika Quran. Wal afdal, na bora zaidi, suratan kamilatan, yasome sura kamili. Fa an Sayyidina Abi Qatada radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Qatada Mwenyezi Mungu amridhie, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yaqra, walikuwa akisoma, fi dhuhri, katika salati dhuhri, fi ulayaini, katika zile raka mbili za mwanzo, bi ummi alkitabi, akisoma ummul kitabi, yani akisoma suratul Fatiha, wa suratain, kisha baada ya hapo husoma sura zingine mbili, wa fi rak'ataini al-ukhrayaini, na zile raka mbili za mwisho, bi ummi alkitabi, akisoma ummul kitabi, wa yusammi'una al-aya, na akitusikilizisha sisi baadhi ya aya. Wa fil rak'atayn al-ukhrayayn bi ummi al-kitab, yani akisoma sura al-Fatiha, wa yusmi'una al-aya au yusmi'una al-aya, zote sawa, akitusikilizisha sisi baadhi ya aya. Yani Mtume katika zile raka mbili za mwisho za salati dhuhri alikuwa akisoma kwa siri, lakini kuna baadhi ya aya alikuwa akitoa sauti kidogo. Wayutawilu fi rak'ati al-ula, na katika raka ya kwanza akirefusha, ma la yutawilu fi rak'ati thania, namna ambayo kwamba harefushi katika raka ya pili. Yani ile raka ya kwanza anakuwa ndefu kidogo, raka ya pili inakuwa inashuka kidogo katika ule urefu. Wahakadha, na namna hii, fi al-asri, katika salati al-asri. Wahakadha, na namna hii akifanya fi subhi, katika salatu subhi. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo imepokelewa na al-Imam al-Bukhari fi sahih, katika sahihi yake, wa ghairuhu, na wengineo. Wa fi hadithi Sayyidina Muadh alladhi rawahu Sayyidina Jabir ibn Abdullah, na katika hadithi Sayyidina Muadh ambayo imepokelewa na Jabir ibn Abdullah, lamma atala fi salati, aliporefusha Jabir katika sala, amarahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alimwamrisha bisurataini, kusoma sura mbili, Min awsatil mufassali, katika zile sura za kati na kati zilizokunjuliwa. Kuna sura rawahu al-Bukhari bihadha al-lafdhi bihurufihi, hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari kwa tamko hili kwa herufi hivi hivi, hakuna mabadiliko wote wa ghairu na wengineo. Kuna sura ambazo kwamba zinaitwa awsatul mufassal. Ni sura gani hizo awsatul mufassal? Tutaona hapa katika sharhi. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari, katika kitabu yake Fath al-Bari, katika kitabu chake Fath al-Bari, al-asahhu, kauli ambayo kama ni sahihi zaidi, fi ta'yin al-mufassal, katika kuziainisha kuzibainisha ni zipi hizo sura ambazo kwamba zinaitwa mufassal ambazo kwamba Jabir aliamrishwa azisome. Annahu min awwal Qaf ila akhir al-Quran, ni kuanzia mwanzo wa sura Qaf mpaka mwisho wa Quran, hizo ndio zinaitwa al-mufassal. Aya anakusudia min awwal surati Qaf, kutoka mwanzo wa surati Qaf, wa hiya awwalu suwari al-mufassal, nayo ndio sura ya mwanzo kabisa katika hizo sura za mufassal. Wa hiya al-atwal, nayo ndio ndefu zaidi. Wa kullama tadaraja, na kila atakapokuwa akishuka ngazi, ila surati Nasi, mpaka surati Nas, qasura tulu sura, wa huwa mfupi ule urefu wa sura. Wa kullama tadaraja, na kila anaposhuka, yani kutoka Qaf hakadha kushuka chini mpaka surati Nas, ila surati Nas, mpaka surati Nas, qasura tulu sura, ule urefu wa sura ndo jinsi unavyozidi kuwa mfupi. Fayakunu awsatul mufassal, kwa hivyo zinakuwa zile kati na kati za kati na kati katika hizo mufassal. Athuluth athani ni thuluth ya pili, ma baina surati Qaf wan Nas, baina surati Qaf na surati Nas, idha qassamtahu athlathan, ukigawanya mafungu matatu. Wa qisaruhu, na qisaru almufassal, zile fupi zake, athuluth alakhira ni thuluth alakhir. Yani hapa wanajaribu kuzungumza kwamba katika vitabu vya fiqh tunasoma kwamba kuna qisaru almufassal, sura fupi katika mufassal, awsatul mufassal na al-atwalul mufassal. Ni zipi hizo? Ni chukua zile sura kuanzia surati Qaf mpaka surati Nas, kisha uzigawanye mara tatu. Ushaona? Yani zile sura zote ni ngapi? Piga kwa tatu. Kwa hivyo ile ya kwanza, fungu la kwanza ile kuanzia Qaf kuja hivi, itakapoishia la kwanza ndio zile ndefu. Kuanzia pale itakapoishia fungu la pili ndio zile za kati na kati. Kuanzia la pili mpaka chini ndio qisaru mufassal. As-sunnatu sunna ay yukhaffifa al-imamu, ni akhafifishe imam fi salati, katika swala, yani asifanye swala kuwa ni ndefu. Sayyidina Abi Mas'ud al-Ansari al-Badri radhiyallahu anhu, kutoka Abi Mas'ud al-Ansari, Mwenyezi Mungu amridhie, anna rajulan, hakika mtu, qala, alisema, wallahi, naapa kwa yule Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni hakika yangu mimi, la ataakharu, hakika nachelewa kabisa, an salati al-ghadati, kwenda kuswali swala ya asubuhi, min ajli fulani, kwa ajili ya fulani, mimma yutilu bina, kutokamana namna ambayo kama aturefushia. Inni, hakika yangu mimi, la ataakharu an salati alghadati, nachelewa kabisa kwenda kuswali salati subhi, min ajli fulani, kwa ajili ya fulani, mimma yutilu bina, kutokamana namna ambayo kwamba anaturefushia. Yani huyu bwana ankwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, mimi huwa nachelewa kusudi kwenda kuswali salati subhi kwa sababu kuna bwana yule anayetuswalisha mtaani kwetu yurefusha sana. Fama raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi mau'idhatin, katika mau'idha yote, ashadda ghadaban minhu, akiwa na ghadhabu kali zaidi kuliko mauidha hayo, yauma idhin, siku hiyo. Yani Mtume baada ya kuambiwa hiyo taarifa kwamba mtu anachelewa kwenda kuswali salati subhi kwa sababu imamu arefusha sana, alitoa mauidha akakasirika sana. Thumma qala, kisha akanena, inna minkum munaffirin, hakika wako miongoni mwenu watu ambao kwamba wanawafukuza watu. Fa ayyukum ma salla binnasi, basi yoyote, fa ayyukum, basi yote miongoni mwenu, ma salla binnasi, muda ukuwa anawaswalisha watu, falyatajawaz, basi na afupishe, yani akhafifishe, asirefushe. Fa inna fihim aldhaifa walkabira, hakika yuko miongoni mwao, yani katika hao wanaoswali nyuma yake, dhaifu walkabira, kuna mtu mzima hawezi kusema sana, wadhal haja, na kuna mtu mwingine ako na haja zake ataka kwenda kufanya shughuli zake.
Rawahu al-Bukhari, imepokelewa na al-Imam al-Bukhari wa Muslim na Imam Muslim wa ghairuhuma. Wa an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala, hakika Mtume amesema, idha salla ahadukum linnasi, pindi akiwaswalisha mmoja wenu kuwaswalisha watu, falyukhaffif, basi na akhafifishe, asirefushe. Fa inna minhum aldhaifu wassaqimu, hakika miongoni mwao yuko dhaifu, yuko mgonjwa, walkabiru, yuko mtu mzima. Wa idha salla ahadukum, na pindi akiswali mmoja wenu, linafsihi, akiswali mwenyewe, falyutawil, basi na arefushe, maasha atakavyo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim na Imam Muslim wa ghairuhuma. Na kwa masikitiko, watu hawa mara nyingi ambao kwamba wanaorefusha swala katika misikiti wakiwa wanaswali peke yao, wallahi utaona waswali haraka sana, utamuona pap pap mara moja kashamaliza. Lakini akiwaswalisha watu sasa ndio kuonyesha hifadhi yake ndefu sana magani, haifai jamaa. Wa an Sayyidina Malik ibn Abdullah qal, kutoka kwa Sayyidina Malik ibn Abdullah amenena, ghazawtu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilipigana zita pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falam usalli, sikuswali, khalfa imami, nyuma imamu, kana aujaza salatan minhu, ambaye kwamba alikuwa na sala fupi kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi tamami rukui wasujudi, katika kutimiza rukuu na sijda. Yani ilikuwa sala ya Mtume mfupi, si ndefu sana, lakini si fupi kwa maana labda arkani zile hazitimii. Hapana, rukuu iko kamili, sijda iko kamili. Rawahu Ahmad, imepokelewa na Alimamu Ahmad wa Tabarani fi al-Kabir. Wa qala al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, na amesema al-Imamu al-Hafidh al-Haythami katika kitabu chake Majma' az-Zawaid. Rawahu Ahmad, imepokelewa na Imamu Ahmad wa Tabarani fi al-Kabir, na al-Imam Tabarani katika Mu'jam al-Kabir, wa rijaluhu thiqatun. Wa an Adi bin Hatim qal, man amana, mwenye kutusalisha sisi, falyutammim rukua, basi na atimize rukuu, wasujuda, na sujud na sijda pia. Fa inna fina aldhaifa walkabira, hakika wako miongoni mwetu sisi watu wazima wa madhaifu, walmaridha, wako wagonjwa, walabira sabilin, kuna mtu mwingine anapita njia, wadha alhaja, na mwenye haja. Hakadha kunna nusalli maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, namna hii ndivyo tulivyokuwa tukiswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani timiza rukuu na sijida, lakini usirefushe. Wa an Sayyidina Anas ibn Malik qal, kutoka kwa Anas bin Malik amenena, kana Muadh ibn Jabal, alikuwa Muadh bin Jabal, kana Muadh ibn Jabal, alikuwa Muadh bin Jabal, ya ummu, alikuwa akiwaswalisha watu. Fadakhala haramun, akaingia huyu bwana Haram. Haram yani ismu rajul, ni jina la mtu. Wa huwa yuridu an yasqiya nakhlahu, aliyekuwa anataka kwenda kunywesheza, yani kunyweshea maji mitende yake, yani amekusudiaje aswali kisha akanyweshee mitende yake maji. Fadakhala almasjid, akaingia msikitini, liyusalli maa alqaumi, ili aswali pamoja na watu. Falamma raa Muadhan tawala, alipomuona Muadh amerefusha sana swala, tajawaza fi salatihi, alifupisha ile swala yake, walahiqa binakhlihi, na akaenda kwenye mitende yake, yasqihi, anainyesheza. Pona Muadh amerefusha, akamkhalifu imamu, akatimiza swala yake, akaenda. Falamma qada Muadhun as-salata, Muadh alipomaliza swala, qila lahu, akaambiwa, inna haraman, hakika Haram, dakhala almasjid, aliingia msikitini. Falamma raaka tawalta, alipokuona umerefusha, tajawaza fi salatihi, alifupisha swala yake, walahiqa binakhlihi yasqihi, na akaenda kwenye mitende yake ananyeshea maji. Faqal, Muadhi akasema, innahu munafiqun, hakika huyo Haram ni mnafiq. Afaajila an salati, hivi amefanyia haraka swala yake, min ajli saqi nakhlihi, kwa ajili ya kunyesheza mitende yake. Qal, ananena rawi, fajaa haramun ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Haramu akaja mpaka kwa Mtume, wa Muadhun indahu, aliyekuwa Muadhi yuko kwa Mtume. Faqal, Haramu akanena, ya nabii Allah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, inni aradtu an asqiya nakhlan li, hakika yangu mimi nilitaka kwenda kunyweshea mitende yangu. Fadakhaltu almasjida, nikaingia msikitini, liusalli maa alqaumi, ili nisali pamoja na watu. Falamma tawala Muadh, aliporefusha mno, tajawaztu, nilifupisha swala, walahiqtu binakhli, na nikaenda kwenye mitende yangu, asqihi, nanyesheza.
Fazama, akadai Muadh, anni munafiqun, ya kwamba mimi ni munafiq. Faaqbala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtumi akaelekea ala Muadh, kwa Muadh, faqala, akasema afattanun anta, hivi wewe ni mfitinishaji? Afattanun anta, hivi wewe ni mfitinishaji wewe Muadh? La tutawil bihim, usiwarefushie watu. Iqra bisabbih isma rabbik, soma sabbih isma rabbik, washamsi wadhuhaha, na washamsi wadhuhaha, wa nahwihima, na mfano wake. Rawahu Ahmad fi lmusnad, imepokelewa na Alimamu Ahmad katika musnad yake, walbazzar, na Alimam Bazzar katika kitabu chake Kashfu Lastar. Waqala Alhafidhu Alhaithami, amesema Alhafidhu Alhaithami fi Majma'i Zawaid, katika Majma' Zawaid. Rawahu Ahmadu walbazzar, imepokelewa na Ahmad Albazzar wa rijalu Ahmada, na upokezi wa waliopokea hadithi katika Musnad Ahmad, rijalu sahihi, ni upokezi ambao kwamba hadithi zao zimepokelewa katika vitabu sahihi. Idhan riwaya hii yatufundisha ya kwamba haitakikani mtu unaporefusha, unaposwalisha watu urefushe sana, takikana ukhafifishe, kwa sababu watu kila mmoja na ana matatizo yake. Hasa mawahabi ndio watu ambao kwamba katika swala zao wanarefusha sana, wajifanya wao ni watu wa sunna sana. Sunna ni hii, ni kufupisha, si kurefusha sana. Watu mtu utasimama mpaka utachoka shekh. Watu wanasimama saa nzima sana nusu unaswalisha watu shekh. Sunna hiyo imepata wapi? Nani alikufundisha sunna hiyo? Wa an Sayyidina Jabir ibn Abdullah wa an Sayyidina Jabir ibn Abdullah wa Tariq bin Ashyam al-Ashja'i as-sahabi radiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa masahaba wawili hao, anna kulla minhuma, hakika kila mmoja katika wao, qala, amenena, ma sallaitu khalfa ahadin, sikupatapo kuswali nyuma yote, salatan, sala, akhafa, ambayo kwamba ni hafifu zaidi, nyepesi zaidi, ambapo kwamba hairefushi mno, min Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi tamamin, tena katika utimilifu. Yani sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni hafifu tena ikiwa imetimia. Hadithu Sayyidina Jabir, hadithi hii ni Sayyidina Jabir, qala anhu al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, amesema kuhusu hadithi hii al-Hafidh Nuruddin al-Haythami katika kitabu chake Majma' az-Zawaid. Rawahu at-Tabarani, hadithi hii imepokelewa na al-Imam at-Tabarani fi al-Awsat, katika kitabu chake Mu'jam al-Awsat, wa rijaluhu rijalu sahih. Wa amma hadithu Sayyidina Tariq, amma hadithi Sayyidina Tariq fa fi al-Majma', basi kuna maneno haya katika Majma' az-Zawaid. Rawahu al-Bazzar, imepokelewa na al-Imam al-Bazzar, wa rijaluhu thiqatun, upokezi wake ni wa kweli. Undhur Kashf al-Astar, angalia katika kitabu hiki Kashf al-Astar. Rawahu Muslimun fi sahihi, imepokelewa pia na Imam Muslim katika sahihi yake, an Sayyidina Anas, kutoka kwa Anas. Wal ahadithu fi dhalika kathiratun, na hadithi katika mlango huu ni nyingi mno. Tambihun muhimun jidda, hii ni tambihi ambayo kwamba ni muhimu sana. Idha dhahara jaliyan, pindi ikidhihiri wazi kabisa, min hadhihi alahadithi, kutokamana hadithi hizi as-sahiha, ambazo kwamba ni sahihi, annahu, ya kwamba yataakadu, na kukotezwa, ala al-imami, kwa imamu, shar'an, kisheria, alla yutawila fi salatihi, asirefusha katika sala yake, biqiraati suratin tawilatin, kwa kusoma sura ndefu, au ayatin kathiratin, au kusoma aya nyingi, min suratin tawilatin, kutoka katika sura ndefu. Bal alaihi, bali lazima juu yake, ay yaqra, asome, sighara suwari, zile sura fupi, au ayatin yasiratin, au aya chache, min suratin, kutoka katika sura, min suwari, katika sura za Qur'an. Fa innana, basi baada ya hapo, fa innana, hakika yetu sisi, nunabbihu huna, tunatanabaisha hapa, aidhan vile vile, ala annahu, juu ya kwamba, la yajuzu liimamin, haifai kwa imamu yoyote, au liayi insani, au kwa binadamu yoyote, ayastaghilla hadhihi dhawahira, apatilize hizi dhahiri za hadithi, yani apatilize hizi dhahiri za hadithi ambazo kama zinakataza kurefusha, wayuridhu an lafdhati, na aliachilia mbali au alitupilia mbali tamko la fi tamam, utimilifu, alati, ambalo kwamba jaat, limekuja, fi baadhi riwayat, katika baadhi ya riwaya. Yani asema baada ya kuwa tushakueleza kwamba sunna kukhafifisha swala na mfano wake, basi usitukue hii dhahiri ya hizi lafdhi za hadithi ya kwamba swala itakani khafifisha na mfano wake. Sasa wewe ukaja tena Allahu akbar, Allahu akbar, sema Allahu akbar, Allahu akbar, Ukawa unaswali kama umeme vile, ukaachana na hili neno unasema tamam. Yani lazima iwe ni hafifu lakini fi tamamin. Hili neno pia lazima ulitie akilini. Fayusallia salatan sari'atan, akawa nasali sala ya haraka jiddan, haraka sana, bihaithu, kwa namna ambayo kwamba la yumkinu lilma'mumina khalfahu, haiwezekani kwa maamumu walioko nyuma yake ayaqra al-fatihata, kusoma suratul Fatiha kabla rukuhi, kabla ya kurukuu. Maamumu hajamaliza Fatiha kasha rukuu, hajafanya nini, kasha itidali, la, si ndio? Au yatawassala ila al-ikhlal bil arkani al-ukhra, au ajifikishe kupitia dhahiri hizi kwenda kuzikosea nguzo zingine. Fatakunu salatuhu, ikawa sala yake, fatakuna salatuhu hazilatan, ikawa sala yake ni nyepesi jidda sana. Yani ukapatiliza zile dhahiri za hadithi, basi ikawa wewe ndio yani sababu ya kwenda kufanya ikhlal, kutia mwanya, yani kuharibu zile nguzo zingine, sala yako ikawa nyepesi, haina maana yote. Kama yafaluhu baadhu nnasi alladhina, kama wanavyofanya baadhi ya watu ambao kwamba yadhununa anfusahum ulama, wazania nafsi zao kwamba ni ulama, wajidhania kwamba ni ulama. Wayanafuna, na wanakataa ayataalamu, kusoma, min ghairihim, kwa wengineo. Wahum masuluna amama Allahi taala, na wao wataulizwa mbele Mwenyezi Mungu, an suratihim fi salah, kutokamana na ile haraka yao katika swala, almuaddiyati, yenye kupelekea ila alikhlali biha, kwenda kuharibu hiyo swala, wa idhai almusallina almutqinina lisalatihim, na kuwaudhi wenye kuswali ambao kwamba almutqinina lisalatihim, ambao kwamba waijua vizuri swala yao, min idrakihim wa idhai almusallina almutqinina lisalatihim min idrakiha, kutokamana na kuipata ile swala yao, ala wajhiha tami, kwa namna yake ambao kwamba iliyotimia. Yani wanawafanya kwa zile haraka zao watu ambao kwamba wajua swala zao sawa sawa, swala zao wasiweze kuzitimiza. Faqad thabata an Sayyidina Anas radhiallahu anhu qal, imethubutu kutoka Anas akinena, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yujizu salata, akifupisha swala, wa yukmiluha, lakini akikamilisha ikiwa ni kamili kabisa. Rawahu al-Bukhari fi sahihi wa ghayruhu, imepokelewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake na wengineo. Tambihun akharu, hii ni tambihi nyingine. Dhakarna, tumetaja annahu, ya kwamba yusannu lilimami, inasuniwa kwa imamu. Dhakarna, tumetaja annahu, ya kwamba yusannu lilimami, inasuniwa kwa imamu, ay yukhaffifa fi salati alfaraidhi, akhafifishe katika swala za faradhi. Wa aqul, nasema hapa, wakadha nawafil, vile vile katika swala za sunna, alati, ambazo kwamba tusrau laha aljamaatu, ambazo kwamba zimewekewa sheria kuswaliwa jamaa, walati, na sala hizo ambazo kwamba ikhtalafa fi wujubiha, walati ikhtulifa fi wujubiha, na sala ambazo kwamba kumekhtalifianwa katika wajibu wake, baina ahli alilmi almujtahidin, baina ya wanazuoni watu wa ilmu mujtahidin, kalidi, kama swala ya Idi. Kuna ikhtilafu baina ya ulama, wengine sema ni wajibu, wengine ni sunna, lakini ni sunna kuswaliwa jamaa, si ndio? Bidalili umumi ma rawa al-Bukhari, kwa dalili ya kuenea kwa hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Alimamu al-Bukhari wa ghairu na wengineo. An Sayyidina Abi Qatada qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abi Qatada, imepokewa hadithi hiyo. Inni la aqumu fi salati, Mtume asema hakika yangu mimi naweza nikasimama katika swala. Uridu an utawila fiha, nikiwa nataka kurefusha ndani yake. Fa asma'u bukaa as-sabi, mara nkasikia kilio cha mtoto. Fa atajawazu fi salati, nafupisha swala yangu. Karahiyata an ashuqa ala ummihi, kwa ajili ya kuchukia kumtia uzito mama yake. Karahiyata an ashuqa ala ummihi, kwa ajili ya kuchukia kumtia uzito mama yake. Yaani riwaya sema mara nyingine Mtume asema inawezekana nimekuja katika swala nimekusudia kurefusha, lakini mara nasikia mtoto yualia huko nyuma. Na hii pia inkuonyesha kwamba wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wakiswali ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hii ni kuwatanabaisha pia, kwa sababu kuna baadhi ya aghbia, kuna baadhi ya wapumbavu wadanganya watu kuambia kwamba ni haramu wanawake kuswali msikitini. Ama mithlu qiyami llaili wa tarawihi, ama mfano qiyamu llaili na tarawih, wa kaman salla munfaridan mutatawian, na pia mfano mtu alioswali peke yake akiwa anajitolea, yani swala ya sunna. Fajaa insanun, akaja binadamu, faqtala bihi, akamfuata, fala yahrumu alayhi tatwilu, si haram juu yake kurefusha, wala yukrahu, wala si makruhu, walidhalika adilla, na hilo lina dalili. Yani mathalan wewe uko msikitini unaswali salatu llail, swali qiyamu llail, au unaswali sunna yote tu, akaja mtu akataka kukufuata wewe, hamujaagana, unataka muswalishane, mwenyewe tu amekuja kufuata kwa kheri zake, basi hakuna uovu wa kurefusha, na hilo lina dalili nyingi. Minha, katika hizo dalili, ma rawahu Muslimu, ni hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake, wa ghairuhu, na wengineo, an Sayyidina Hudhaifa, kutoka Sayyidina Hudhaifa qala, amesema sallaitu maa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni swali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhata lailatin, usiku mmoja, faftataha al-Baqara, akafungua suratul Baqara, faqultu, nikasema yarkau inda al-mia, atarukua akifika aya 100. Thumma madha, kisha akapita akenda, faqultu, nikasema yusalli biha fi rakaa, ataswalisha basi rakaa hii na hii suratul Baqara. Famadha, akenda, faqultu, nikasema yarkau biha, atarukuu basi akimaliza. Thumma iftataha an-nisa, akafungua suratu Nisa, faqara'aha, akaisoma. Thumma iftataha Ala Imran, kisha akafungua surat Ali Imran, faqara'aha, akaisoma tena. Yaqra, tena akiwa anasoma mutarassilan, kwa upole kabisa, mutarassilan, kwa upole taratibu, asome ile mbio, taratibu mwenyewe, ana haraka. Idha marra bi ayatin, akipitia aya, fiha tasbihu, ndani yake kuna tasbih, sabbaha, hufanya tasbih. Yani akisoma aya ambayo kwamba inalingania watu kufanya tasbih, sema subhanallah. Wa idha marra bi su'alin sala, akipita aya ambayo kwamba yaamrisha watu kuomba khairi huomba. Wa idha marra bi ta'awudhin ta'awadha, akipita aya ambayo kwamba ilingania watu kujilinda kwa Mwenyezi Mungu hujilinda. Thumma raka, kisha akarukuu. Fajala yaqulu, akawa sema subhana rabbiyal azim. Fakana rukuhu, ikawa rukuu yake nahwan min qiyamihi, ni kama mfano wa qiyamu yake, yani urefu wa rukuu yake ikawa kama vile urefu wa qiyamu yake. Thumma qala, kisha akasema samia Allahu liman hamida. Thumma qama tawilan, kisha akasimama mara, yani kisimamo kirefu, qariban mimma raka, yani karibu na vile namna alivyorukuu urefu wake manake. Thumma sajada, kisha akasujudu. Faqala, akasema subhana rabbiyal a'la. Fakana sujuduhu, ikawa ile sijida yake qariban min qiyamihi, ipo karibu na ile qiyamu yake. Faqultu, tuko vizuri sana. Kwa hivyo hapo tumeona sala hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni sunna, anaswali peke yake. Sasa huyu sahaba mwenyewe akaja na ghera yake na hamu yake kumfuata Mtume, akaja akamfuata Mtume, akaendelea na usulubi yake ule ule. Qultu, nimesema wayutraku tahdidu nawi nafli, na kunaacha kule kubainisha sampuli ya sunna alladhi, ambayo kwamba yuridu limamu litalata fihi, anataka imamu kurefusha ndani yake, ila alfaqihi almutabahir, hilo anaachiwa faqihi ambayo kwamba alovama katika fiqhi. Yani swala gani ambayo kwamba unaruhusiwa imamu kurefusha, swala ya sunna gani ambayo kwamba unaruhusiwa kurefusha imamu, hizo zimeeleza. Angalia sala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposwalisha katika nini ile kusufi shamsi au khusufi alqamar, sunna hizo ni sunna kurefusha. Kwa hivyo asema qultu wa yutraku tahdidu nawi nafli alladhi, kunaachwa kubainisha kwa sampuli ya sunna ambayo kwamba yuridu limamu litalata fiha, ataka imamu kurefusha ndani yake, ila alfaqih almutabahir. Faqih ndio kwambia sunna hii ni sunna kurefusha, sunna hii si sunna kurefusha. Wala yajuzu, wala haifai liman, kwa mtu ambaye kwamba lam yaqra ilma, hakusoma ilmu, wa yatafaqah fi din, na hakusoma fiqh katika dini, kama yambaghi, kama inavyotakana, ay yatajarra ala aliftai, hatakikani mtu ambaye kwamba si msomi wa fiqh awe na ujasiri wa kutoa fatwa hii inafaa, hii yafai la. Wa ithmu tatwili, na madhambi ya kurefusha, hinaidhin, wakati huo atakapotolea fatwa kwamba suna hii inafaa kurefushwa, kumbe haifai kurefushwa, fi unuqihi, itakuwa katika shingo yake, la mahala, hakuna namna. Kwa hivyo ni mambo ya hatari sana.
Sababu utakapowatolea watu fatwa ambao kwamba si sawa, yale matendo watakayofanya ambao kwamba si sawa, dhambi zake zitakuwa ziko juu yako. Wallahu alhadi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuongoza. Faidatun, hii ni faida, anasema idha nasiya almusalli, pindi akisahau mwenye kuswali, qira'ata surati, kusoma sura, baada alfatihati, baada ya suratul Fatiha, au taamada dhalika, au akalifanya ile kwa kusudi, la tabtulu salatu, swala yake haibatiliki, wala shay alayhi, wala hakuna chochote juu yake, na hakuna sijatu sahwi wala hakuna lolote. Fala yasjudu lisawi, hatusujudu sijatu sahwi, lianna tarka surati, kwa sababu kuacha sura, mashru'un fi ahwalin, kumeamrishwa katika baadhi ya hali. Fahuwa mandubun khalfa alimami, basi kusoma hiyo sura baada ya suratul Fatiha ni sunna khalfa alimami, ukiwa unaswali nyuma imam, fil jahriya, katika swala ya kudhihirisha. Wakadhalika, na vile vile fi rak'ati thalitha, katika raka ya tatu, warabia, na katika raka ya nne. Afwan, lianna tarka surati mashruun fi ahwali, kwa sababu kuacha sura baada ya suratul Fatiha kumaamrishwa katika baadhi ya ahwali. Fahuwa, basi huko kuacha sura baada ya suratul Fatiha mandubu, ni sunna, khalfa al-imami, nyuma imam, fil jahriya, katika swala ya kudhihirisha. Yani kuacha sura baada ya suratul Fatiha ni sunna ukiwa unaswali nyuma imam katika swala ya kudhihirisha. Yani mathalan isha, salati subhi, salati al-maghrib, hufai kusoma sura baada ya suratul Fatiha. Ukishasoma suratul Fatiha basi unanyamaza, unamsikiliza imam. Wakadhalika vile vile fi rak'ati thalitha, katika raka ya tatu, rabia, raka ya nne, raka ya tatu, raka ya nne pia sunna kusoma suratul Fatiha peke yake, usome sura baada ya suratul Fatiha. Walam yaqul sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadithi almashhur, wala mtume hakusema katika hadithi mashhur, la salata, hapana swala, liman lam yaqra, kwa mtu ambaye kwamba hakusoma liman lam yaqra, kwa mtu ambaye kwamba hakusoma bisuratin, hakusoma sura baada al-Fatiha, baada ya suratul Fatiha. Wa inma qala, na hakika mtume alisema, la salata, hapana swala, liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, kwa mtu ambaye kwamba hakusoma suratul Fatiha. Hakusema liman lam yaqra bi suratin baada suratul Fatiha. Wa huwa hadithun sahihun, hadithi ni sahih, mutawatir, mutawatir kabisa, kama taqaddam, kama ilivyotangulia. Fa idha alimta, basi ukijua hadha hili, fa'lam, basi fahamu, annahu, ya kwamba man sajada lisahwi, mtu atakayesujudu sijatu sahwi, litarkihi surata allati, kwa ajili ya kuacha sura ambayo kwamba baada al-Fatiha, baada ya suratul Fatiha, batalat salatu, swala yake itabatilika. Yani mtu ameacha kusoma sura baada ya suratul Fatiha, akaona kwamba hii nimeacha sura, nabii sujudu sijatu sahwi, sala yake ni batil. Lianna sujuda, kwa sababu kusujudu sijatu sahwi, litarkiha, kwa ajili ya kuacha sura baada ya suratul Fatiha, ghairu mashru'in, hakujaamrishwa, itakuwa umeongeza jambo lako katika swala. Walianna nabii sallallahu alaihi wa sallam, na kwa sababu pia mtume lam yasjud, hakupatapo kusujudu, litarki sura, kwa ajili ya kuacha sura baada ya suratul Fatiha. Walianna sujuda sahwi, na kwa sababu suratul sahwi ziyadatu arkani fi sala, ni kuzidisha nguzo katika sala. Fala yushra, hakuamrishwi kusujudu sijatu sahwi illa binassin, isipokuwa kwa nasu, fi dhalika, katika hilo. Yani sijatu sahwi ni kitu, yani ni nguzo ile umeongeza katika swala. Idhan huwezi kuongeza kitu katika swala isipokuwa kwa dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama mtu afanye kwa matashi yake haifai. Mas'alatun, hai ni mas'ala, sujudu sahwi fi jamii ahwali, sijatu sahwi katika hali zote, sunnatun ni sunna, walaysa biwajib, na sio wajib. Sawaun zada rak'atan, sawa sawa au amezidisha rakaa, au naqasa rak'atan, au iwe amepunguza rakaa, watadaraka fi dhalika, na akaitadaraki hiyo rakaa, na akaja akailipa akaiswali hiyo rakaa katika swala, wa ghairu dhalika, na mengine sio kwa hayo. Fa idha shakka al-insan, pindi akiwa na shaka binadamu, hal yutlabu minhu sujudu sahwin, je anatakana sujudu sijatu sahwi fi salatihi, katika swala yake, li amri ma, kwa ajili ya kufanya jambo lolote alilofanya, au la yutlab, au hatakani kusujudu sijatu sahwi, fala yasjud, asisahau, usisujudu. Ukiwa na mashaka, je jambo hili linahitaji sijatu sahwi au halitaji, usisujudu. Lianao, kwa sababu lau kana matluban, lau ingelikuwa hilo jambo alilofanya lilikuwa linatakana kusujudu sijatu sahwi, falam yasjud, na akawa hajasujudu sijatu sahwi, lam tabtul salatuhu, sala yake itabatilika, liannahu sunna, kwa sababu sijatu sahwi ni sunna. Walau kana ghaira matlubin, lakini jambo hilo alilofanya lau litakuwa halitakani kusujudu sijatu sahwi, fasajada, akasujudu sijatu sahwi, batalat salatuhu, sala yake itabatilika. Umeona masala hayo? Falyasal ahla alilmi, basi nauliza watu ilmu, amma yutlabu lahu sujudu, kuhusiana na mambo ambayo kwamba yatakana asujudu sijda sahwi akiacha, wa amma la yutlabu, na kuhusiana na mambo ambayo kwamba haihitaji sijda sahwi. Wal yarji, na arejee ila almaraji alasasiya, kwa marejeo ya misingi fil fiqh, katika fiqh, yani arejelee vitabu vya fiqh, liyazdada basiratan, ili azidi ile maono yake, wa fiqhan fi din, na azidi ule ufahamu wake katika dini. Kwa hivyo hapa kipengele kinachotueleza mahalu shahidi kwamba sijda tusawe katika hali yote ni sunna kwa namna yote vile. Sasa ikiwa una shaka, je, kitu hiki nilichokifanya kinahitaji sijda tusawe, hakihitaji, usujudu sijda tusawe, kwa sababu lau hicho kitu itakuwa kinahitaji sijda tusawi na huku sujudu sijda tusawi, swala yako haitobatilika kwa sababu sijda tusawi ni sunna. Lakini lau hicho kitu kitakuwa hakihitaji sijda tusawi na wewe ukasujudu sijda tusawi, basi swala yako ni batil, kwa sababu itakuwa umezidisha kitu ambacho kwamba hakiko ndani ya swala, na hufai kuzidisha kitu chochote katika swala isipokuwa kwa amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna mtu hapa ana sual, ana istifsar, insha Allahu taala tauliza na sisi tutakuwa fi khidmatihi. Na pia hata katika durusi zilizopita pia kama kuna mtu ana swali, nahnu fi khidmatihi.